Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, apu mpya inayozungumza lugha tatu ikiwemo Kiswahili kuleta nuru kwa wakulima. Mradi wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD na kampuni ya Alibaba kukwamua vijana. Na katika mashinani tunakutana na mkimbizi kutoka DRC akiwa kambini nchini Uganda. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2018, siku ya mabaharia. Tuanze basi habari zetu. Apu iliyopatiwa jina la Nuru na ambayo inazungumza lugha nne zikiwemo Kiswahili, Kifaransa na Twi imezinduliwa na shirika la chakula na kilimo duniani FAO kwa lengo la kuwezesha mkulima kubaini aina mpya ya viwavi jeshi ambavyo ni tishio kwa mazao barani Afrika. Siraj Kalyango na taarifa kamili.
Apu hiyo Nuru ya kukabiliana na viwavi jeshi imeanzishwa kwa ushirikiano kati ya FAO na chuo kikuu cha jimbo la Pennsylvania cha nchini Marekani. Aina hiyo mpya ya viwavi jeshi ilionekana kwenye nchi za Afrika Magharibi mwaka 2016 na mwaka 2017 ikaenea kwa kasi kubwa kwenye nchi zote za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Wadudu hao waharibifu wa mazao walishambulia mamilioni ya eka za mahindi na kutishia uhakika wa chakula kwa zaidi ya watu milioni 300. FAO inasema wakulima wengi wanaweza kuwa wamesikia kuhusu mdudu huyo, lakini ndiyo wanamuona kwa mara ya kwanza, hivyo wasitambue ni jambo gani la kufanya. Kwa mantikio, Nuru inaleta nuru, kama anavyoeleza Alan Huska, afisa kutoka FAO.
Nuru is a new digital assistant which will provide advice to farmers on how to manage fall armyworm in sub-Saharan Africa.
Nuru ni msaidizi mpya wa kidijitali atakayetoa ushauri kwa wakulima wa jinsi ya kukabiliana na viuajeshi katika mataifa yaliyo chini ya jangwa la Sahara barani Afrika.
So she will talk. She'll talk to the farmer in local languages.
Kwa hivyo, atazungumza kwa wakulima katika lugha zao.
Right now she knows about 4 languages well, but she will talk Nuru.
Kwa sasa anajua lugha tatu au nne, lakini atajifunza zingine nyingi kupitia mashine.
She'll talk to the farmer in local languages. Right now she knows about 4 languages well, but she'll learn many more through machine learning.
Ataelewa maswali ya wakulima watakaomuuliza naye kujibu maswali hayo katika lugha zao.
She'll be able to talk to the farmers, understand their voice that they might ask questions, and respond to them in their local languages.
FAO inasema apu hiyo itasaidia wakulima kutambua adui wao mpya na hivyo kuchukua hatua kuweza kumuua. Naye profesa kutoka chuo kikuu cha Pennsylvania David Hayes, ambaye ameongoza kutengeneza apu hiyo, amefananisha Nuru na afisa ugani ambaye kila wakati yuko na wakulima mashambani mwao.
Kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD imezungumzia ushirikiano wake na kampuni ya Alibaba katika kuinua uwezo wa vijana wa Afrika kwenye kutumia majukwaa ya kielektroniki kuuza bidhaa zao. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Katibu mkuu wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi amezungumzia mradi huo akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani.
Ni mradi nimeanzisha na Jack Ma, kiongozi wa Alibaba, ambao kwao tunapeleka vijana kutoka bara la Afrika kule kwa campus ya Alibaba Hangzhou, China, kuwaonyesha na kuwafundisha vile kujenga electronic trading platforms, yani mwandao wa kufanya biashara ya elektroniki kimataifa, kuonyesha bidhaa unavyouza kwa mataifa mengine bila kuwa na gharama kubwa ya advertisement.
Dr. Kituyi akaenda mbali zaidi kuelezea manufaa ya mradi huo.
Na hii ni njia tunachangia kuhamasisha waguzaji katika mataifa dhaifu kama Afrika ili kufikia soko za ulimwengu.
Punde ni mashinani. Leo tunaungana na Muhendo Mukiranya. Yeye ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, sasa akiishi katika makazi ya wakimbizi ya Nakivale nchini Uganda.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinye.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele.
Profesa mmoja nchini Ugiriki ameamua kutumia ubobezi wake wa utambuzi wa maiti ili kuweza kuwaunganisha maiti hao na ndugu zao baada ya ndoto zao za kusaka maisha bora Ulaya kuishia kwenye mto mmoja unaotenganisha Ugiriki na Uturuki. Taarifa ya Flora Nducha na maelezo zaidi.
Pavlidis Pavlos wa chuo kikuu cha Democritus nchini Ugiriki hufanya kazi hiyo kwa kutumia maiti waliopolewa kutoka mto Evros upande wa Ugiriki. Akizungumza na maafisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR waliotembelea ofisi yake, Profesa Pavlos amesema wanatumia vitu kadhaa ili kupima na kubaini utambulisho wa maiti, ikiwemo mabaki ya nguo, pete, simu, hata nywele. Napenda kazi yangu na nafurahi sana pindi ninapoweza kufuta angalau machozi ya familia kwa kuwaletea mwili wa ndugu yao ambayo walikuwa hawajui alipo, amesema profesa huyo ambaye tangu mwaka wa 2000 hadi mwaka jana amechunguza maiti 359 kutoka mto Evros. Amesema mwaka huu pekee ameshachunguza maiti 12 ambapo kila mwili hukaa kwenye jokofu kwa kati ya miezi 3 hadi miezi 7. Kwa mujibu wa Profesa Pavlos, tangu wakati huo ameweza kutambua miili 103 ambapo familia wameweza kuchukua maiti wao kwa maziko. Ametaja sababu kuu ya vifo kuwa ni kuzama kwenye maji na wengine wanafariki dunia kwa sababu ya baridi kali, huku wengine wakiwa wamepata ajali. Kuhusu changamoto, profesa huyo amesema si kazi rahisi kwa kuwa mwili huharibika haraka kwenye maji baridi kuliko kwenye maji ya chumvi. Kwa hiyo nyaraka za utambulisho zinaharibika, simu za kiganjani, hali kadhalika na mili. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kutambua.
Na sasa umewadia muda wa mashinani. Leo tunaungana na Muhendo Mukiranya, yeye ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Sasa anaishi katika makazi ya wakimbizi ya Nakivale nchini Uganda.
Mimi namshukuru Umoja wa Mataifa kwa yote ananifanyia, kwa kunipokea Uganda. Kwanza nimepokewa for free, ni kitu nzuri sana hiyo, naifurahia sana. Chakula sihangaiki, napewa ile hata ni kidogo, lakini najisikia niko hapo. Ni Umoja wa Mataifa ya UNHCR inanisapoti kwa hizo, hata kama hazitoshei, lakini mimi niko poa tu.
Naam, kufikia maoni hayo ya Mukirenya naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Basi hadi wakati mwingine kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.